Tetemeko la ardhi lenye kiwango cha 6.2 katika kipimo cha Richter limetokea Italia usiku wa kuamkia leo na kuua watu wasiopungua 63. Vikosi vya uokozi bado vinajaribu kuwakomboa watu waliofunikwa na vifusi. Tetemeko hilo limebomoa nyumba katika vijiji kadhaa na hivyo kuwaacha watu bila makazi. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu limerusha makombora katika mashamba nchini Uturuki. Shambulio hili linakuja wakati ambapo Uturuki inaendelea kulenga waasi hao nchini Syria. Makamu wa Rais wa Marekani Joe Biden yuko Ankara kujadili hali ya usalama na mapambano dhidi ya ugaidi. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Thomas de Maizière ametambulisha mpango wa dharura kwa wananchi wa Ujerumani. Watu wameshauriwa kuweka akiba ya vyakula na vinywaji majumbani ili wawe tayari itakapotokea hali ya hatari. Watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekejeli ushauri huo, huku upinzani ukisema serikali inawatia watu hofu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry amefanya ziara nchini Nigeria. Huko amekutana na Rais Muhammadu Buhari na kuahidi kwamba Marekani itaongeza msaada wa jeshi kwa ajili ya Nigeria. Aidha, waziri huyo amewataka viongozi wa kidini waepushe mgawanyiko katika jamii. Bendera ya Olimpiki imewasili katika mji mkuu wa Japan, Tokyo, ikitokea Rio de Janeiro, Brazil. Mji huo utakuwa mwenyeji wa michezo hiyo mwaka 2020. Gavana wa Tokyo Yuriko Koike amesema ana matumaini kwamba mashindano hayo yatainua uchumi wa Japan.